Basi tuwe acha.
Changamoto nini kwenye kikosi chenu?
Changamoto ndio hivyo, timu tushaona uongozi hautufai. Ndio maana tulikuwa naomba uongozi utupishe timu yetu ikae ije isongeshwe na watu wengine. Wapo wenye uchungu na timu. Hawa hawana uchungu na timu, wamekaa kwa kuwekwa tu hapo. Ndio shida ni hiyo tu, hatuna mambo mengi.
Ipo siku viongozi wataondoka kwa makofi.
Nani? Simba hawana roho hiyo. Simba hawana roho hiyo. Mimi na imani wangekuwa na roho yangu. Tunatoka hapa tunamnayo. Mimi wangekuwa na roho kama yangu, tungefanya kituko kwake na watoto wake. Angeachia Simba yetu. Ila roho hatuna watu wa Simba. Sisi watu wa Simba kwenye mitandao tunaongea, vitendo hatufanyi. Ndio hicho. Tuendelee kuumia mpaka amalize uongozi wake. Sina jambo lingine.
Soma shida ni
Michezo watuambie, hii ni michezo tuletee.
Ndio hivyo mimi nasema naombeni wana Simba tuendelee kuumia mpaka mwisho. Roho hatuna. Na imani hiyo Simba.
Na mabango waachiwe.
Leo wamekuja mabango, wameshikwa kidogo, watu wamefinya. Lakini tungekuwa wamoja, tungeandamana matawi yote, tungeshikamana hapa, angeachia timu yetu.
sawa sawa.
Kwa hiyo
Hiyo ni michezo kaka, michezo michezo michezo.
Michezo tushaiona.
Michezo tushaiua tayari. Sisi tunawaambia kama michezo kama hiyo
Simba mimi na imani.
Michezo sisi tushaichoka.
Kuhusu performance.
No.
Unajua ndio maana narudia kwamba hivi hakuna mwana Simba aliyoacha kazi zake akaja hapa kwa sababu ya kutaka kupata sare wala kufungwa.
Tunafungwa kila siku bana, mambo gani?
Kila mtu anakuja kwa sababu matokeo matatu, ashinde apate pointi 3. Lakini timu ikiwa haina muunganiko, mimi siwezi nikalaumu wachezaji. Muunganiko unaanzia kwa uongozi. Uongozi ukiwa na muunganiko, hata wachezaji watakuwa na muunganiko.
Uongozi wenyewe mafungu mafungu.
Lakini viongozi wakiwa na muunganiko, hata umlete Messi, hata umlete Ronaldo, haiwezi ikawa timu bora kama uongozi sio bora.
Sasa hapa ndo kamati, kamati yenyewe hatuelewi iliko kwenda. Hasa kwenye viongozi, nini kifanyike ili kutengeneza timu ya ushindi?
Ukiona imamu sio mzuri katika waumini, ukiona imamu anakataliwa msikitini na waumini wote, imamu anapaswa kuondoka msikitini.
Afai. Afai.
Imamu anapaswa kujiachia ngazi ili imamu mwingine akaimu nafasi ile, kwa sababu Mangungu aondoke.
Nani hasa aanze kuondoka pale? Nani hasa aanze kuondoka?
Mangungu tu.
Mangungu peke yake au nani?
Alhamdulillah, nasema kabisa, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliotumba sisi waja wako, wallahi naomba kwa jua hilo lilozama, mnafiki ni mmoja, hao wengine watafuata kishaondoka mmoja baada ya mwingine.
Mangungu tu atupishe.
Aanzie kirusi kimoja ndicho kitafuata kingine.
Atapata mmoja kwa enda mwingine.
Baada ya hapo Mangungu kuondoka, ungefurahi kuona mchezaji gani asajiliwa pale Simba ili kuja kuongeza nguvu?
Kwanza siwezi nikasema asajiliwe mtu fulani hali ya kuwa bado yani hali ya kuwa yule kirusi bado hajaondoka.
Na kati ligi inaendelea.
Kwa sababu kama tuliletea Manzoki kwenye mkutano, hali ya kuwa kimuuliza yule kirusi, yule Manzoki ulimleta kama nani? Ulimleta kama mwanachama, kadi namba ngapi? Au ulimleta kama nani? Tukadanganywa, Manzoki hajaja. Tukaambiwa kuhusu Adebayo, no doubt. Adebayo yuko wapi? Hakuna. Ukishindwa kumleta mtu kama yule, alafu tutabaki kusema Mo hatoi hela, Mo anatoa pesa. Na ndio maana nataka nimwambie Mo Dewji, ananisikia.
Moyo anatoa sana.
Kama ulivyosema Mo Dewji kwamba kuna watu wanakuangusha, tunaomba utoke hadharani utuambie mashabiki, uwataje ni nani wanakuangusha.
Aongee ukweli tu kabisa.
Simba sio ya kuwa hii.
Awataje kabisa hadharani.
Unaogopa nini kwani?
Tulia hapo.
Ataje Yesu anatoa hela.
Muogopa Mwenyezi Mungu aliyokuumba. Mungu ndio ambaye wakuogopeka katika dunia hii, kwa sababu ukishakufa utaulizwa na Mwenyezi Mungu, ulikuwa unaniogopa unaogopi? Zungumza, kwa sababu hujamtukana mtu, hujaibia mtu, unazungumza kutokana na Simba yako. Kwa sababu hata mimi nimeacha familia yangu, nimeacha kazi zangu kwa sababu ya kuja kuangalia mpira, na nimetoa hela yangu kwa sababu ya Simba. Sijamtolea mtu. Huyo Salumu analipwa, Mangungu analipwa, mimi nalipwa.
Yaani Simba hii iko.
Wewe unafanya kama watoto nyewe.
Tuna kiuhalisia tarehe 5 tulipigwa.
Yaani anafanya kama watoto.
Tukakubali tukasema football, lakini zile 5 za ujanja ujanja ndio unajua ndio palipoanzia.
Sasa na leo tena
Kwa sababu zile 5 ukiangalia hakuna ambaye hajui kama kuna kufungwa. Mwana Simba yoyote au mwana soka yoyote, mwana michezo yoyote anajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare na kuna nini kufungwa.
kufungwa hatukatai, lakini sasa
Lakini timu ikiwa haifanyi vizuri ni kwamba hivi uongozi huko hauko vizuri.
hauko vizuri. Yaani uongozi wenyewe una mafungu mafungu. Yaani tuache unazi. Uongozi wenyewe una mafungu na wachezaji wenyewe na mafungu mafungu vile vile. Kwa hiyo sisi tunachotaka hii timu bana, Mangungu hii timu haiache tu. Maana sisi tushachoka kuumia kila siku. Sisi ndo tunatoa hela kila siku, ndo tunaumia kila siku. Timu inakokwenda tunaifuata nini, tunatoa hela zetu. Sisi tunaumia. Sisi tunachotaka Mangungu tu hii timu haiachie.
Iko siku mnaweza mkapiga mtu hapa. Iko siku mnaweza mkampiga mtu.
Ndio akiendelea kung'ang'ania basi atabondwa.